Hujambo na karibu tena kwenye chaneli yetu. Leo tunakwenda kwenye safari ya kusisimua kuelekea jiji lenye uchangamfu na historia tajiri, jiji ambalo moyo wake unapiga kwa mdundo wa kipekee wa Afrika Mashariki. Tunazungumzia Dar es Salaam, Tanzania. Jina lenyewe linalomaanisha bandari ya amani linatoa kidokezo cha kile kinachokusubiri katika jiji hili la kuvutia. Basi funga mikanda, kwa sababu tutazama kwenye mitaa yake yenye shughuli nyingi, tutaona ladha za vyakula vya kumwaga mate. Tutagundua historia yake ya kuvutia na tutapumzika kwenye fukwe zake za kuvutia. Hii siyo tu kuhusu kuona maeneo, ni kuhusu kuhisi mapigo ya moyo ya Dar es Salaam. Safari yetu inaanzia katikati ya jiji, eneo linalojulikana kama Posta. Hapa ndipo historia na usasa vinakutana. Majengo ya kikoloni ya Kijerumani yanasimama kwa fahari kando ya miundo ya kisasa yakisimulia hadithi za enzi zilizopita. Moja ya maeneo ya lazima kutembelea hapa ni jumba la makumbusho la taifa. Hapa utapata mabaki ya zamadamu kutoka Olduvai Gorge na kujifunza kuhusu safari ya Tanzania kuelekea uhuru. Ni kama kutembea kwenye kurasa za historia. Karibu na hapo kuna soko la samaki la Kivukoni, mahali pa kipekee kabisa. Amka mapema na ushuhudie wavuvi wakileta samaki wao siku. Nishati ya hapa haiwezi kulinganishwa na Dar. Anaandalia harufu ya bahari iko hewani na anaweza hata kununua samaki wabichi na kuwaomba wakupike papo hapo. Ni uzoefu halisi wa pwani ya Waswahili ambao huwezi kuukosa. Usisahau kujadiliana bei kidogo, ni sehemu ya furaha. Baada ya pilikapilika za soko, tunahitaji chakula na Dar es Salaam haitakukatisha tamaa. Mitaa ya jiji imejaa mamia ya mama ntilie wanaopika vyakula vitamu vya kienyeji, usiogope kujaribu. Kuanzia wali na maharage, ugali na mchicha hadi chapati laini. Lakini mfalme wa chakula cha mtaani hapa ni chipsi mayai. Hebu fikiria chipsi zilizokangwa vizuri na kisha kuchanganywa kwenye kibanda cha mayai. Ni chakula cha kufariji na kitamu sana. Tukiendelea na safari yetu ya chakula jioni, mitaa hubadilika na kuwa karamu ya wazi. Vyakula vya kuchoma kama mishikaki na kuku wa kuchoma hujaa hewani na harufu yake ya kuvutia, na huwezi kuondoka Dar bila kunywa juisi freshi ya miwa iliyokamuliwa mbele yako na kuchanganywa na tangawizi na ndimu kidogo, inaburudisha na ni tamu ajabu. Sasa hebu tuzungumze sanaa na kijiji cha makumbusho ni mahali pazuri pa kuona tamaduni mbalimbali za Tanzania zikiwa. Hapa utaona nyumba za jadi kutoka makabila tofauti nchini na mara nyingi kuna maonyesho ya ngoma za kitamaduni. Unaweza pia kununua kazi za mikono za kweli kutoka kwa mafundi wenyewe kama vile vinyago vya Kimakonde na picha za kuchora za tingatinga zenye rangi nyingi. Kwa wapenzi wa ununuzi, Soko la Kariakoo ni himaya yenyewe. Hila ndilo soko kubwa zaidi Afrika Mashariki na ni mtandao wa mitaa na vichochoro visivyo na mwisho. Unaweza kupata karibu kila kitu hapa, kuanzia nguo, viatu, viungo hadi vifaa vya elektroniki. Hata kama hununui chochote, kutembea tu na kuona maisha yanavyoendelea hapa ni uzoefu wa kipekee. Jitayarishe kwa umati na kelele, lakini pia kwa nishati ya kusisimua. Baada ya siku ndefu ya kuzunguka, ni wakati wa kupumzika. Peninsula ya Msasani inayojulikana kama Masaki ni eneo la kifahari lenye hoteli nzuri, migahawa ya kimataifa na baa zenye mandhari ya kuvutia ya bahari. Lakini kwa uzoefu halisi wa fukwe, chukua boti fupi kuelekea visiwa vilivyo karibu. Kisiwa cha Mafia na Bongoyo ni kama paradiso ndogo. Mchanga mweupe, maji ya bluu ya bluu. Unaweza kuogelea, kupiga mbizi au kulala tu chini ya kivuli cha mnazi. Ni njia bora ya kuepuka joto na pilikapilika za jiji. Jiji la Dar Es Salaam pia ni lango la kuelekea maajabu mengine ya Tanzania. Kutoka hapa ni rahisi kupanga safari ya kuelekea Zanzibar au kuanza safari yako ya kuelekea mbuga za wanyama maarufu duniani kama Serengeti na Ngorongoro. Ni kituo kikuu kinachokuunganisha na uzuri wote ambao Tanzania inao. Lakini zaidi ya majengo na fukwe, kile kinachofanya Dar es Salaam kuwa ya kipekee ni watu wake. Watu wa Dar, kama Watanzania wengi, ni wakarimu, wenye urafiki na daima wako tayari kukusaidia kwa tabasamu. Usiogope kusema mambo au asante, utashangazwa na jinsi utakavyopokelewa kwa uchangamfu. Utu na ukarimu wao ndio unaofanya ziara yako kuwa ya kukumbukwa kweli. Kwa kumalizia, Dar es Salaam ni jiji lenye sura ni hihi la historia, utamaduni, biashara na starehe. Ni mahali ambapo unaweza kupotea kwenye mitaa yenye shughuli nyingi asubuhi na kupumzika kwenye fukwe za kitropiki mchana. Ni jiji ambalo litachangamsha hisia zako zote, kuanzia ladha, harufu, sauti hadi vitu vya kuvutia macho. Kwa hiyo ukipata nafasi, usisite kulitembelea. Ndio ujione mwenyewe bandari hii ya amani. Asante sana kwa kuungana nasi katika safari hii ya kidijitali kuelekea Dar es Salaam. Ikiwa Umefurahia video hii, tafadhali bonyeza kitufe cha like na ushiriki na marafiki zako. Na muhimu zaidi, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu na kuwasha kengele ya arifa ili usikose video zetu zijazo. Tungependa kusikia kutoka kwako. Tuambie kwenye maoni ni sehemu gani ya Dar es Salaam ungependa kutembelea zaidi. Hadi wakati mwingine, safari njema.